Mwaka huu 2021 ni mwaka ambao Marioo amefanya balaa kubwa sana kwenye muziki wake, akitoa hits za kutosha, lakini pia hata kolabo ambazo ameshirikishwa ameweza kufanya vizuri. Ila bahati mbaya ni kwamba Tanzania hatuna tuzo ambazo pengine mwisho wa mwaka kama hivi tungekuwa tunasema ni wasanii gani ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2021, yupi anastahili tuzo na yupi ambaye hajafanya vizuri. Sasa Marioo ameamua kuandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba niseme asante kwa huu mwaka, kusema ukweli nimeupiga mwingi sana. Tungekuwa na tuzo Tanzania zangu zingekuwa tano. Ya kwanza Best Male Artist, ya pili ni Best Song of the Year Bia Tam, ya tatu ni Best Video of the Year Bia Tam, ya nne ni Best Collaboration of the Year Loyalty. Hii ni ngoma ya Darassa akimshirikisha Marioo pamoja na Nandy. Ya tano ni Audience Choice, nani anapinga, hashtag Badi. So Marioo hapa anaandika kwamba kama Tanzania kungekuwa kuna tuzo, basi tayari alikuwa na uhakika kushinda ama kuchukua tuzo tano kwa yale ambayo ameyafanya mwaka huu 2021. Na kiukweli kwa alichokiandika hakijaenda mbali sana na ukweli, kwa sababu ukiangalia Bia Tam ni wimbo ambao umefanya vizuri sana, ingawa zipo nyingine zilizofanya vizuri, lakini huwezi ukaacha kuutaja Bia Tam kama ni wimbo ambao umefanya vizuri. Achilia mbali Marioo mwenyewe kwa namna ambavyo ameweza kutengeneza hits back to back, akishirikishwa pia amekuwa akifanya vizuri na shows ambazo ameziandaa mwenyewe na vitu vingine vingi sana ambavyo amevifanya. So hapa yeye ameandika hivi na chini amesema kwamba nani anabisha kwamba pengine asingeweza kushinda tuzo hizi. Mbaya ni kwamba Tanzania hatuna tuzo kwa sasa, ingawa bado kuna utaratibu upo wa kuleta tuzo hizi ziweze kurejea na mambo yaendelee kama ambavyo ilikuwa kwenye Kili Music Awards. Nimeona G-NAKO Warawara amekuja hapa amecomment, ameandika nakubali baba. Billnass ameandika badi. Mimi Mars ameandika where is the lie, akanyosha mikono juu emoji ya moto. Kuna huyu mwingine ameandika kwa kweli ile 2022 ndo utaua. Mwingine ameandika, huyu anaitwa Bala MC mwimbaji wa Singeli, ameandika bila kupingwa King. Mu wa Mabantu ameandika I agree with that bro. Na wengine wengi sana ambao wamepita hapa kwenye sehemu ya comments kureact kutokana na hiki ambacho Marioo amekiandika. Anyway, hata wewe pia una nafasi ya kushare hapo mtazamo wako. Unadhani kweli Marioo alikuwa anastahili vipengele hivi ambavyo amevitaja au kwako imekaje? Niandikie hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nitapenda unitajie msanii wako bora kwa mwaka huu 2021, is either wa kiume ama wa kike, ni nani kwa upande wako? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.